Jabiri Omari Makame ni katibu mkuu wa taasisi ya Lumumba Alliance Club. Taasisi hii inaundwa na vijana wa kizalendo wa Tanzania na imeundwa kwa lengo la kuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika jitihada mbalimbali za kimaendeleo, hasa katika eneo la kiuchumi, kwa maana ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, hasa vijana, lakini pia kuungana na taasisi mbalimbali za serikali katika kuhamasisha maendeleo katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kijamii na kadhalika. Taasisi hii pia inashiriki katika jitihada mbalimbali za utunzaji wa mazingira, lakini pia kuhamasisha amani, utulivu na masuala yote ambayo yanalenga kuweza kuleta maendeleo kwa Watanzania. Kwa kuzingatia hayo, leo siku ya kuadhimisha miaka 57 ya uhuru, taasisi ya Lumumba Alliance Club imeitikia wito wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyoutoa kwa Watanzania kuadhimisha miaka 57 ya uhuru wa Tanzania bara kwa kupumzika, lakini pia kwa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii kama vile Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim alivyoeleza. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, taasisi yetu ya Lumumba Alliance Club iliungana na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Sofia Mjema kuwatembelea wazee katika kambi ya wazee ya Msimbazi, kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya mtaa wa Ilala, kutoa mahitaji mbalimbali kwa wazee, lakini pia na kuweza kuzungumza nao juu ya wanazungumziaje juu ya harakati ambazo walikuwa wamezifanya za kupigania uhuru wa nchi yetu. Tumefanya hivyo kwa kutambua kwamba wazee ndio kisima cha busara. Wazee walifanya kazi kubwa sana kupigania uhuru wa nchi wetu na hivyo kutengeneza mazingira ya sisi ambao leo hii tunaishi kama vijana. Kwa ilikuwa ni wajibu wetu kwenda kuwakumbuka, kwenda kuwatia moyo, kuwafariji na kuweza kuonyesha kwamba tunatambua, tunathamini zile jitihada ambazo zimefanyika katika kupigania uhuru wa nchi yetu. Sisi kama Lumumba Alliance Club tunaungana au tunaunga mkono hii staili ya maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru, kwa maana Mheshimiwa Rais badala ya kutumia fedha nyingi sana kuadhimisha kwa kufanya shughuli mbalimbali kama tulivyokuwa tumezoea katika miaka mingine, mwaka huu akasema kwamba kila wilaya au kila mkoa waweze kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, na badala yake zile fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 57 ya uhuru ziende kujenga hospitali kule mkoani Dodoma.
Mimi binafsi nimefurahi sana jinsi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotuelekeza jinsi ya kushiriki katika sherehe hii. Leo hii tunashiriki katika sherehe hizi kwa kutafakari zaidi na kwa kufanya kazi zaidi katika yale ambayo tunayaona wakati tukidai uhuru, wapi tulikuwa tuna mapungufu na hivi sasa wapi tumeona kuna mafanikio zaidi. Hakika mimi nampongeza sana rais. Wakati rais huyu anaingia madarakani, kulikuwa kuna wimbo ambao ulianza kuupiku wimbo wa taifa, rushwa, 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 haki, haki, haki. Nyimbo hizi mbili zilianza kuupiku wimbo wa taifa, lakini tunashukuru hivi sasa wimbo wa taifa umechukua nafasi yake kwa kuwa tu suala la rushwa, haki. Rais huyu amepambana vilivyo. Hatusemi kwamba rushwa ipo, lakini si kwa kiasi kile ambacho watu walikuwa wakijiamulia. Kufanikiwa katika swala la rushwa, haki, sisi kama laki tunaona huu ni uhuru tosha.
Ninayaona mengi, lakini nimefurahishwa kidogo na maadhimisho ya safari hii kwamba badala ya kuwa na sherehe, basi fedha hizi zitumike kufanya maendeleo. Tunashuhudia mambo makubwa sana, lakini yote hii inatokana na nidhamu katika matumizi ya fedha za serikali, ambapo tunashuhudia leo fedha ambazo zilikuwa zinatumika tofauti ndizo hizo hizo zinaenda kwenye miradi mikubwa. Tunashuhudia ujenzi wa reli ya kisasa Ambapo inakwenda kupanua uchumi wa Tanzania. Tunashuhudia miradi mikubwa ya barabara inafanyika. Lakini leo kama taifa letu tunajinasibu kuwa na rais mzalendo ambaye mataifa mengine yameuona uzalendo wake. Kupitia uzalendo wake ndipo panazaliwa matunda ya uhuru tena makubwa, ambapo uhuru tunaozungumza leo sio uhuru tu wa kuzungumza unachojisikia kuzungumza, bali uhuru ambao unakusaidia wewe kama mwananchi wa kawaida kushirikiana na serikali yako, kuwa huru kwenda kwenye vichocheo vya kiuchumi na kufanya kazi, kwa sababu uhuru ni kazi.
Mimi nijikite zaidi wakati tunapata uhuru wa nchi mwaka 61, Mwalimu Nyerere alituelekeza kwenye siasa za ujamaa na kujitegemea. Lakini katika hilo alisisitiza sana uchumi wa nchi hii utakwenda kwenye kilimo zaidi. Asilimia zaidi ya 80 tutegemee kilimo ndio iweze kunyanyua wananchi wengi. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyochukua nchi hii awamu ya 5, amesisitiza maono yake kwamba ni uchumi wa viwanda. Sasa huwezi kwenda kwenye uchumi wa viwanda bila kuwa kwenye kilimo. Unapokwenda kwenye industrial revolution lazima uanze na agrarian revolution au agriculture revolution, ndio itakuwezesha kwenda kwenye industrial revolution mwaka 2025. Kwa hiyo katika uhuru siku ya leo ningependa kusisitiza baadhi ya wateule wa rais, mawaziri na kadhalika wajikite sana kwenye kilimo.
Mheshimiwa Rais wakati alipopewa dhamana ya kuongoza Tanzania alitangaza akasema kwamba hela zote ambazo zilikuwa zinaenda kwenye uhuru tuzielekeze katika sehemu nyingine za maendeleo. Watu wengi walifurahi, maana ndio hapo ile hela ya kwanza ikaenda kujenga barabara ya Mwenge ambayo ilikuwa ni tatizo. Lakini akasema kwa nini tukae watu 100,000 tutumie hizi pesa, kesho watu wanapita kwenye barabara ambayo ni mbovu, au watu wanaenda hospitali wanakosa madawa. Akasema tukusanyike tuweze kujadili uhuru wetu ulivyoupata, lakini isitumike pesa ambazo zilikuwa zinatumika, tukaonekana sisi Watanzania tunamtumia hela nyingi katika jambo la uhuru. Lakini la pili, tunapozungumza tunaenda kwenye serikali ya viwanda. Hatuwezi kwenda kwenye serikali ya viwanda tukiwa watu tegemezi, kwamba tunategemea kwenda nje kuomba misaada halafu tuweze kujenga viwanda. Wale watu ambao wanatupa misaada wanaamini tukishapata viwanda hatuwezi kwenda tena kuomba. Ndio hapo tunapotakiwa kusema kwamba tupunguze matumizi, tuweze kufanya investment kama zinazofanyika sasa hivi kwenye standard gauge. Unaona, tuwezi kuwa na serikali ya viwanda bila kuwa na vyanzo vya usafirishaji. Na tunaamini kabisa vyanzo vya usafirishaji cha kwanza ni treni. Unakuja kwenye anga, tunaona mapinduzi aliyofanya kwenye anga ni makubwa mno, ambayo kwamba historia itaandikwa kwamba rais wa awamu ya 5 kafanya historia ya mapinduzi ya usafiri wa anga na usafiri wa ardhini kwa kupitia standard gauge. Uamini usiamini, wanaobeza haya, maana hata mitume walibezwa. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuendelea kuwasikiliza hao. Tunamwambia Mheshimiwa Rais, fanya kazi ya Watanzania waliokuchagua, utimize yale uliyoyaahidi.
Ni siku ambayo tunatazama nini tulichokifanya hapo kabla na nini tufanye huko tunakokwenda na nini tunachokifanya hivi sasa. Jambo ambalo hivi sasa tunaweza kulitazama kwa kina, kwa mapana na kwa marefu ni swala la kujitegemea. Uhuru ni kazi na kazi ndio inayomfanya mtu aweze kujitegemea. Tuko katika sura mbili. Sura ya kwanza, watu binafsi, wananchi. Je, wanaweza kujitegemea kwa kufanya kazi? Je, wanatumia vizuri fursa zilizopo ili kuweza kusukuma mbele maendeleo yao? Na wakisukuma mbele maendeleo yao, maana yake wamesukuma maendeleo ya taifa letu. Na sura ya pili ni nchi. Je, inatumia fursa zilizopo katika dunia kuweza kuisukuma mbele ionekane katika ulimwengu wa kiuchumi? Bila shaka majibu tunayo. Serikali ya awamu ya tano hivi sasa imeanza kututoa kimasomaso Inatupeleka kule ambako tunakuhitaji, kujenga miundombinu bora ya kiuchumi ambayo itaifanya nchi iweze kujitegemea, kwa sababu unapokuwa tegemezi, maana yake kila jambo lako hautaweza kulifanya, utamaduni wako hautaweza kuutekeleza, utapokea utamaduni wa kigeni kwa sababu masharti yanakulazimisha hivyo. Hutaweza kutekeleza elimu yako, hutaweza kutengeneza silabasi zako, itakulazimu utegemee silabasi za yule ambaye anakupa misaada. Kwa hivyo swala la kujitegemea ni swala muhimu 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 mno. Tunapojenga reli, tunapojenga bandari, tunapojenga viwanja vya ndege, tunapojenga mashule, tunajenga vyuo, tunapojenga hospitali, malengo yake hasa ni kuweza kujitegemea. Tunapofeli kufanya vitu hivyo, maana yake tumefeli kujitegemea. Wanasema unapofeli, unapopanga kushindwa au unaposhindwa kupanga, maana yake umepanga kushindwa. Sasa bahati nzuri uongozi uliopo madarakani hivi sasa na wasaidizi wanaosaidia uongozi huo wamelielewa somo na wanatupeleka kule ambako tunataka.